Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Naam, wapenzi wafuatiliaji mnaofuatilia chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Shemela. Leo tunakuletea mti mwingine kabisa. Mti huyu wengi wanajua faida zake na wamezifuatilia kwenye machaneli mbalimbali, lakini leo nitakupa faida kubwa sana, labda kwa wale ambao wameficha. Sisi hatukufichi elimu, tunakupa namna gani unaweza ukatatua matatizo mbalimbali. Mti huyu wanazungumzia kwenye upande wa afya, hawajazungumzia kwenye upande wa kutoa sihiri ndani ya mwili. Na mti huyu ndio mti mkubwa kabisa wa kuondoa sihiri mbalimbali. Naam, ni mti gani? Basi kama mkao wa kula, twende darasani ili ujipatie mti huyo na faida zake mbalimbali. Ni mti wa mpela. Mpela ni mti ambao una faida zake, haswa ukipata mti ambao uko shambani, manake mti wa asili. Tukisema asili ni mti ambao hautegemei mikono ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ameuweka pale na ukaota na matunda watu wakakula, wapita njia na wasiokuwa wapita njia. Kwa hiyo mti huyu una faida nyingi mno. Tuanzie kwenye majani yake. Majani ya mpela yanaondoa mchafuko wa fungus ama infection hapa kwetu tunasema, ima ni uchafu wa mwili, vidole au sehemu za siri. Unaondoa. Unafanyaje? Chukua majani kadhaa ya ponde ponde, kwa wale ambao hawana blender. Ukiwa na blender utaya blend, utayasiaga. Kama una blender yasiage, weka ndani ya maji ama ponda ponda, weka ndani ya maji litre 1, unaweza ukaweka majani kadhaa, unaona mwenyewe yanaenea. Basi ikifika magharibi, chuja, kunwa juisi yako. Kwa ukweli yanasafisha damu, wale kunywa na matatizo ya kifua kubana, koo kisioisha, mgongo wa kuuma, miguu ya kuwaka moto, ima inatokana na sihiri au inatokana na afya ya kawaida. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kuwa umepona. Na kama unataka kupona zaidi, changanya na maji ya mvua. Changanya na maji ya mvua, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, utapona maradhi yote yanakusumbua. Hata kama miguu yako haina nguvu ama tumbo inauma, basi tumbo yako itaweza kupona. Hapa ni kwenye upande wa majani. Ama unaweza kuwa unayapekenya, umeyasafisha, unayapekenya, yanatibu maumivu ya meno, harufu mbaya kinywani, kutokwa na machunusi yasiyokuwa na maana. Unapekenya na unakuwa unaponda madogo, unachanganya na mafuta ya karoti au mafuta ya nazi, unakuwa unapaka kwenye mwili wako. Wala wanawake ambao wana chunusi zisizopona. Huko ni kwenye upande wa majani. Vile vile upande wa majani una faida kubwa sana kwa kuondoa maumivu ya kichwa. Unafanyaje? Chemsha. Baada ya kuchemsha utakunwa kunywa litre nzima ya majani ya mpera uliochemsha. Kama kichwa chako kinauma kitaweza kupona muda dakika 5 peke yake tu. Tuende kwenye mzizi wake. Leo tutamalizia kwenye mzizi wake. Mzizi wake unatibu wale wanawake ambao wanatoka damu zisizokatika. Chemsha mizizi kadhaa, alafu kunwa, damu zitakuwa zimekatika siku 5 ama siku 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Faida ya pili ya mizizi, hutibu magonjwa yanayotokana na uchafu. Wale mabakteria wanaokusababishia kukuleta uchafu ama wametokana na kijini, basi uondoke kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumalizie na faida kubwa sana ambayo nimewambia leo nitakuibieni siri. Naomba nisikize kwa makini. Chukua mizizi yake, mizizi ya mpera. Chukua mizizi ya tunguja, ya ntobotobo. Chukua mizizi ya mbuyu. Chukua mizizi ya rufyambo. Chukua mizizi ya mgagani. Siaga, weka unga wa kitunguu saumu, weka habati sauda, changanya kwa pamoja. Kwa wale wanaume wamerogwa mpaka nguvu za kiume zikakosekana, tunasema sio marijari wa kuenea, yani hawana kuwatul asri, hawana kabisa ile. Basi siaga, weka unga kidogo, utakuwa unachanganya na hiyo asali, alafu unakunywa asali nyingine, utakuwa unapaka mwiko wako. Siku 21 umepona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, faida za mpera tutazirudia kwa mara nyingine, tuzitoe faida nyingi nyingi ili wewe uweze kufaidika. Uweze kufaidika wale ambao wameathirika na kichawi. Kwa hiyo utapata faida nyingi.
Usisahau kusubscribe na kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu tunayotoa kila siku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.